Wote pia ambao wanatuma comment zao kupitia Facebook page yetu ambayo ni www.facebook.com/atv.tv. Tuko na wageni pia studio, hii ni time ya wao kuweza kujitambulisha kwenu ili to kick off from right there.
Yes, hapa Monarch.
Naitwa Monarch. Yeah, Monarch.
Karibu sana Monarch.
Asante sana.
Okay. Hapa ABK.
Naitwa BK. Yep.
Karibu sana BK.
Asante.
Nice boy.
Oh yeah?
Yeah.
Yeah. Nice, nice boy.
Yeah.
So hili ni kundi linaitwaje?
The vibe.
The Vibe.
Yep.
Oh. Na mna vibe kweli ama?
Vibe lipo kama yote.
Vibe lenu linakuwa lina aina gani?
Kwenye kazi yetu.
Oh yeah?
Yeah, tuna vibe pia, hata tukiwa sehemu yoyote vibe linakuwepo.
Really?
Yeah, kabisa.
Ni aina gani ya muziki ambao mnafanya?
Bongo Flava.
Bongo Flava.
Yep.
Kwa wote Bongo Flava.
Yeah.
Tumezoea makundi watu wanakuwa saa nyingine wanachanganya. Kwa nini hamtaka kuchanganya kwamba bwana huyu kwenye kundi ana rap, huyu anaimba, huyu anafanya hivi?
Hapana, kwa sababu tumejiona kwamba tuna ladha tofauti. Bongo Flava ndio ni moja, lakini kila mtu ana ladha zake. Kwa hiyo tumeona kwamba ni sawa tu tukiwa pamoja na kufanya mziki mzuri.
Kuna utamaduni wa makundi kuto kulast, especially Bongo. Tukiachana chenye Bongo tunaona makundi mengi huwa yanakufa mapema sana kabla hata hajafika popote pale. Na tumeshachoka hizo promise za unajua sisi bwana hatuwezi Ni tofauti, sisi hatuwezi kugombana, sisi sijui nini nini nini.
Sisi ni tofauti.
Unahisi nini ambacho kinapelekea mpaka makundi yanashindwa kudumu kwa muda mrefu sana?
Unajua makundi mengi yanashindwa kudumu kwa muda mrefu sababu labda matatizo ambayo yanatokea kwenye kundi, labda mmoja anataka awe juu zaidi ya mwenzie, lakini sisi tumeangalia kupitia makundi mengine tunakabiliana na hizo changamoto kwa kweli, sababu tunajuana kitambo na tumekutanishwa muda mrefu, kwa hiyo tunajuana.
Kuna addiction ya umaarufu na kupendwa, unaelewa? Sasa hivi ndo mnaanza, hamwezi kujua changamoto za kwamba siku moja unapanda on stage, mmoja anapigwa kelele zaidi na watoto wa kike, mwingine hata akisema put your hands up watu wanamwangalia like oh Charlie ni aje mzee, unaelewa? So are you sure? Kwa sababu sasa hivi ndio mnajuana, mlikuwa mnajuana before hivyo, lakini mkishakuja kuwa maarufu na kupendwa na mmoja anapendwa mwingine kuliko zaidi mwingine, inakuwaje?
Sisi tumeshakuwa ndugu sasa. Siku zote ndugu hawezi kugombana.
Ndugu wanagombana, nikuelezea kuhusu P Square au ni Squad F?
Naijua historia yao. Ila sasa wale naweza nikasema kutoka tuna watu pembeni ambao wamewatofautisha. Ila sisi sidhani kama kutakuwa na mtu yoyote ambaye atakuja kutuchonganisha. Iko kitu hapana, kitakuja kutokea.
Okay. Na mnaimba kuhusu nini?
Unaweza kuimba vitu vingi, ila nyimbo yetu na yeye inamzungumzia mwanamke ambaye hana tatizo. Kwanza maana mzima na yeye ni sawa.
Na yeye.
Yeah.
Ni kabila gani hiyo?
Hiyo ni lugha tu ya mtaani.
Lugha tu ya mtaani.
Oh.
Na yeye.
Kitaa.
Yeah. Kitaa. Kwa hiyo tumeamua ile lugha ya kitaa tuiweke kwenye wimbo.
Okay.
Itakujaje? Kwa hiyo tukapata idea tukafanya na yeye.
Okay. The Vibe ina muda gani?
Tangu ianze mpaka sasa hivi na kama miezi mitatu hivi.
Miezi mitatu.
Yeah.
Na ni nini ambacho kiliwaleta pamoja?
Ni management. Kwa sababu huyu alikuwa anafanya, Nice Boy alikuwa anafanya muziki wake binafsi.
Okay.
Pia ABK alikuwa anafanya muziki wake binafsi, hata Mwanachi pia. Kwa baadaye management ikakusanya vipaji mtaani, ndio tukakutanika sisi wote watatu. Yep.
Okay. So nyie hamjachaguana, ni management imewachagua.
Yeah.
Management ndio imetuchagua sisi.
Kwa hiyo ilibidi nyie muanze kupendana kuanzia hapo sasa.
Yeah. Ndio ilivyokuwa.
Okay. Mlishai kugombana before ama mfano mkiwa studio ni kutokuelewana kupi kunatokea? Maana hamwezi kusema mnapendana all the time. Kuna muda labda hii verse mimi siipenda ama hii beat mimi siipenda zaidi. Yaani ni misunderstanding zipi mnakuwa mnazipata?
Unajua hata vikombe kwenye kabati vinagombana, au sio?
Kabati, yeah.
Kwa hiyo kuna mikwaruzo tu hapa na hapa, lakini sio ile kugombana mpaka tushikiane ngumi mkononi. Huenda kwa kitu hujakipenda unamwambia, sababu unataka kitu kizuri labda lazima akubali. Sababu bwana iko toa fanya hichi. Atabisha, lakini ukweli utabaki kuwa pale pale, ataona da hiki kina sound vibaya, hiki kina sound vizuri. Yeah.
Yeah.
True that, true that.
Amkuona umuhimu kidogo at least hata labda kuwa na test ya kike ya mwanamuziki wa kike kwenye kundi, ama mnahisi mko sawa?
Sisi tupo sawa.
Oh yeah.
Ila zipo nyimbo nyingi sana ambazo tumefanya na wanawake.
Watashirikishwa.
Oh, okay.
Yeah, tushafanya tayari. Tumeshashoot video zitatoka.
Great stuff.
Nice.
Hii ni time ya kudondoka na mchongo pia ambao uko mezani for today.
Yes.